Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka ambao umeleta majonzi, mwaka ambao unaleta simanzi, barabara hazitulii, anga haijatulia kutokana na matukio tofauti tofauti ambayo yameweza kuikuta Tanzania ama nchi yetu katika sekta ya usafirishaji. Ni mwaka huu wa mwaka 2022 tukio la ndege ama ajali iliyotokea mkoani Kagera na watu zaidi ya 19 kufariki. Lakini pia ni mwaka huu huu matukio kadhaa mkoani Mbeya na ajali kadhaa ambazo zimetokea pale na watu kadhaa kufariki. Lakini ni mwaka huu huu pia ambao ajali ya gari iliyopatikana mkoani Dar es Salaam na watu watatu wa familia moja kufariki. Lakini ni mwaka huu huu 2022 ajali ambayo imesababisha watu watatu kufariki na majeruhi 18 mkoani Mwanza. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu watatu katika ajali iliyohusisha jumla ya magari matatu iliyotokea maeneo ya Nyakato sokoni jijini Mwanza, ambapo jumla ya watu 18 wamejeruhiwa katika ajali hiyo. Kamanda Mutafungwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni gari aina ya Tata Tipa yenye namba ya usajili T 879 CHF mali ya kampuni ya Bumac kufeli mfumo wa brake, hali iliyosababisha kuyagonga magari hayo matatu kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu hao watatu na majeruhi 18. Jumla ya majeruhi 15 walipatiwa matibabu hospitali ya kanda ya Bugando na hospitali ya rufaa ya Sekou Toure wameruhusiwa, huku wengine watatu wakiendelea kupatiwa matibabu hospitali ya kanda ya Bugando. Hizo ni taarifa na update kutoka jiji la Mwanza kuhusiana na tukio la ajali lililosababisha vifo vya watu watatu na majeruhi 18 katika eneo la Nyakato sokoni jijini Mwanza. Weka komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa maana ya kutani on notification, lakini pia kutufuata kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV, Bongo Digital TZ na Voice of Siraji underscore.